Karibu sana kwenye Sports Update ya Inkmedia. Karibu mwanamichezo mwenzangu popote pale ulipo Tanzania na hata ukiwa nje ya mipaka ya Tanzania. Karibu tuwe sote tuzungumze ya kimichezo ambayo yaliweza kujiri siku hii ya leo ikiwa ni Januari 4 ya mwaka 2024. Karibu sana mwanamichezo mwenzangu, tukae kiti tuzungumze ya kimichezo yaliyojiri siku hii ya leo. Jana katika mchezo wa Kombe la Mapinduzi hapa visiwani Zanzibar, kumekuwa na mambo mengi ambayo yalikuwa surprise ambayo wengi hawakuweza kuyategemea baada ya kuonekana kwa kiungo mshambuliaji wa klabu ya Simba Aubin Kramo ambaye alikuwa majeruhi misimu kadhaa tangu pale alipokuwa majeruhi, na majeraha ambayo yaliokuwa yakimkabili ni majeraha ya goti. Lakini taarifa zilizokuwa njema zaidi kwa Aubin Kramo, amesharejea kwenye kikosi hiko cha wana nyasi wekundu wa Msimbazi Simba.
Sahihi, kwani hata kipa Ramadhani Ibrahim Skamanda ameweza kudakia nje mpira huo. Kamati ya waamuzi visiwani Zanzibar imeweza kutoa ufafanuzi baada ya makosa watatu ambao walioweza kuongoza mchezo huo siku ya jana.
Sasa muda si mrefu atarejea uwanjani kuja kupata namba na kuonyesha kile ambacho alichoweza kuwa nacho.
Singida Fountain Gate wameombwa radhi kile ambacho kilichoweza kujitokeza siku ya jana, kwani hata wao Singida waliweza kulaumu, kwani refa hakuwa sahihi kutokana na makosa ambayo walioweza kuyafanya siku ya jana.
Huku kocha mkuu wa kikosi hiko cha wekundu wa Msimbazi Simba Abdulhaki Benchika ameweza kufurahishwa kwa kitendo ambacho Aubin Kramo kurejea kwenye kikosi hiko cha Simba.
Hilo haliwezi likawa ni sababu ya mchezo kurudiwa, hali ya kuwa mchezo umeshafanyika na maamuzi ya refali yameshaweza kutolewa siku ya jana.
Amesema kwamba ni miongoni mwa wachezaji ambao binafsi alikuwa anawafuatilia pale ambapo alipopata taarifa kuhusiana na ubora wa Aubin Kramo.
Simba wanajiandaa sasa kuelekea katika mchezo wa fainali ambayo inaenda kupigwa Jumapili tarehe 13 ya mwezi huu wa kwanza mwaka 2024 katika visiwa vya Zanzibar.
Amesema kwa hivi sasa kwenye kikosi ambacho nilichokuwa nacho, nahitaji huduma yako ije kunionyesha kile ambacho ulichokuwa nacho.
Fainali kati ya wekundu wa Msimbazi Simba, huku wakienda kukaribishwa na Mlandege.
Benchika amesema hayo baada ya kumwona Aubin Kramo na kurejea kwenye kikosi hiko cha Simba, huku akisema kwamba taarifa na video zako za ubora na kuonyesha kiwango bora katika eneo la uwanja nilizipata baada ya kuambiwa Aubin Kramo ni miongoni mwa wachezaji wetu kwenye klabu ya Simba.
Hawa ni mabingwa watetezi. Msimu uliopita Kombe la Mapinduzi waliweza kupata ushindi ama kuwa mabingwa wa michuano hiyo Kombe la Mapinduzi, huku wakiwafunga Singida Fountain Gate. Baada ya mchezo huo kulikuwa na sintofahamu ambazo zingine ziliweza kujitokeza na penati ambazo walizoweza kunyimwa klabu ya Simba. Waamuzi nao waliweza kuzitolea ufafanuzi, hali ya kuwa penati mbili klabu ya Simba waliweza kunyimwa, lakini kamati ya waamuzi wameweza kutoa taharuki ama wameweza kutoa maamuzi ama kuweza kutoa tafsiri ya kwa nini refa aliweza kuzikataa penati hizo.
Nataka mara moja sasa urejee katika ubora wako, uanze mazoezi kwa juhudi zaidi, kwani siku za usoni nitaenda kukutumia katika mashindano mbalimbali. Huku Simba inajiandaa kurejea katika uwanja wa Benjamin William Mkapa kwenye michuano ya klabu bingwa barani Afrika pale ambapo itakapotimia mwezi wa pili, ambapo Simba wataenda kuitupa karata yake ambayo hii inaenda kutoa taswira kwenye michuano hiyo ya klabu bingwa barani Afrika.
Penati mbili ambazo jana klabu ya Simba walizoweza kunyimwa, penati moja tu ndio ilikuwa sahihi ya klabu ya Simba kunyimwa, lakini penati nyingine haikuwa sahihi, hali ya kuwa beki wala hakushika mpira, hali ya kuwa mpira huo ulienda kugonga katika kifua cha mchezaji huyo.
Benchika amesema kwamba ni miongoni mwa wachezaji niliokuwa na wahitaji kwelikweli kwenye kikosi changu cha Simba, na nina imani kwa ubora uliokuwa nao, basi nina hakika unaweza ukanionyeshea kile ambacho ulichokuwa nacho.
Penati ya pili pia kamati ya waamuzi waliweza kutafsiri sheria na kanuni pia za football hapo visiwani Zanzibar. Wamesema kwamba penati ya kwanza ilikuwa sahihi. Simba waliweza kupata penati, lakini refa hakuweza kuitafsiri kosa hilo na kupelekea refa aliweza kuiamuru ama kuruhusu mpira uendelee, hali ya kuwa ilikuwa penati sahihi.
Aubin Kramo ameonekana katika viunga hivyo visiwani Zanzibar, huku akitokea kule Tunisia baada ya kuweza kufanyiwa operation ya goti na mpaka hivi sasa kurejea katika ubora wake.
Klabu ya Simba jana ilikuwa ni mchezo mgumu kwa upande wao, kwani wote walikuwa wanaisaka tiketi ya kuelekea katika fainali ya Kombe la Mapinduzi.
Huku Aubin Kramo ameweza kuwaahidi mashabiki wa Simba na wadau wa soka nchini Tanzania, hususan mashabiki wa Simba.
Kamati ya waamuzi wamewaomba wachezaji wa Singida na wote ambao walioweza kushiriki michuano hiyo ya Kombe la Mapinduzi wawe kuweza kuzitafsiri sheria na kanuni za kiuamuzi wakiwa ndani ya uwanja.
Aubin Kramo amesema baada ya kutua katika visiwa vya Zanzibar kwenye michuano ya Kombe la Mapinduzi visiwani Zanzibar, Aubin Kramo amesema kwamba nashukuru kwa wote ambao mlioweza kuniombea na ninashukuru majeraha ambayo niliyokuwa yakinikabili sasa yameshapona.
Kamati ya waamuzi wameomba radhi kwa yale makosa ambayo waliweza kuyafanya jana, siku ya jana, waamuzi walioweza kuchezesha mchezo huo wa nusu fainali kati ya Singida Fountain Gate huku na wekundu wa Msimbazi klabu ya Simba wameweza kuomba radhi kwa makosa ambayo yaliweza kujitokeza jana, hali ya kuwa ni makosa ya kibinadamu.
Wapenzi na wadau wa soka nchini Tanzania, hususan mashabiki wa Simba pamoja na wanachama kwa ujumla.
Simba wanatarajia kuingia dimbani kwenda kukaribishwa na Mlandege fainali ya Kombe la Mapinduzi siku ya Januari 13 ya mwaka 2024.
Kwa sasa mnachohitajika kusubiri ni kuja kunitazama katika uwanja na kuja kuonesha kile ambacho nilichokuwa nacho. Kiukweli binafsi mashabiki wa Simba niliwamisi sana. Nilitamani siku muone ubora wangu katika uwanja. Sasa hii imekuwa ni bahati njema kupona kwangu mimi na kurejea kwa mara nyingine tena. Najua mashabiki wa Simba tangu pale niliposajiliwa na klabu ya Simba hamkuweza kupata bahati ya kunitazama katika viwanja mbalimbali, hususan nikichezea klabu ya Simba. Sasa nimerejea kwenye Uongozi wa Simba na sasa nimerejea kwenye kikosi cha Simba, na hakika mashabiki wa Simba na wadau wa soka nchini Tanzania mtaenda kufurahi kile ambacho nitakachoenda kuwaonesha. Aubin Kramo alisajiliwa msimu huu ambapo dirisha la usajili kubwa lilipoweza kufunguliwa akitokea kule ASEC Mimosas, na baada ya Aubin Kramo kusajiliwa na klabu ya Simba hakuweza kucheza hata mchezo mmoja wa kimashindano. Baada ya hapo ilisemekana Aubin Kramo alikuwa na majeraha ya goti na uongozi wa Simba ukachukua maamuzi ya kumpeleka ama kumrudisha Ivory Coast. Haikuwa bahati nzuri sana baada ya Aubin Kramo kurudi Ivory Coast, kwa maana kwenda kufanyiwa matibabu, iwe matibabu ya kiasili ama matibabu ya kizungu. Bahati yote hiyo haikuwa nzuri kwa Aubin Kramo. Ilionekana ni kama vile bahati haikuwa njema kwa upande wake pale ambapo aliporudishwa katika ardhi ya Cote d'Ivoire, Ivory Coast. Baada ya hapo Aubin Kramo, uongozi wa Simba ukamrejesha nchini Tanzania na huku ikiendelea kumpa sapoti pale ambapo alipokuwa na majeraha. Maamuzi ya busara yaliweza kufanyika kwenye klabu ya Simba, huku uongozi wa Simba ukiadai kwamba tumpeleke Tunisia kwa ajili ya matibabu zaidi. Safari ikaanza mara moja kutoka katika ardhi ya Tanzania ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere na kwenda kule Cote d'Ivoire ambapo ni nchi yenye wapenzi soka Afrika kwa jumla. Ivory Coast. Baada ya kutoka hapo akaenda kule nchini Tunisia, na baada ya hapo akafanyiwa operation ya goti, na mpaka hivi sasa Aubin Kramo amerejea kwa mara nyingine. Waswahili wanasema mwamba huyu hapa. Aubin Kramo ni miongoni mwa wachezaji tishio barani Afrika. Ivory Coast wanamtambua kama A14. Aubin Kramo ni miongoni mwa wachezaji ambao wanaamini kwa namba ambazo yeye binafsi anazozikubali. Aubin Kramo ni muumini mkubwa sana wa kupenda namba 4 ama kupenda namba 14 ama namba 24. Hizo ni miongoni mwa namba za bahati kwake. Aubin Kramo ni miongoni mwa wachezaji ambao wanaziamini sana hizo namba 4, namba 2 ama namba 14. Alipojiunga na uongozi ama klabu ya Simba, alipoweza kufika katika klabu hiyo ya Simba, kwanza alianza kuulizia namba 14 inavaliwa na nani. Baada ya kuwa ngumu kuonekana namba 14 inavaliwa na mchezaji mwingine, ndipo Aubin Kramo akaomba jezi yake iandikwe namba 24. Kiukweli Aubin Kramo ni miongoni mwa wachezaji bora ambao wanajua soka, wanalijua kulicheza soka, na kweli hapa wana Simba na hususan mashabiki wa Simba wataenda kufurahi kile ambacho alichokuwa nacho Aubin Kramo. Sasa kelo na matumanio ya watu walikuwa wengi zaidi, mashabiki wa Simba wamefurahishwa sana kwa kitendo cha Aubin Kramo kurejea kwenye kikosi hiko cha Simba. Maagizo makuu ambayo kocha Benchika aliyoweza kumwagiza Aubin Kramo, moja ni kujiandaa vizuri, kufanya mazoezi kwa juhudi zote, kujituma pale ambapo inapohitajika huduma yake kwenye kikosi cha Simba. Aubin Kramo amemwahidi kocha Abdulhaki Benchika, amesema kwamba najua unaweza kuniamini na najua unaniamini kwa ubora niliyokuwa nao. Sasa naenda kuonesha ubora wangu kwenye viwanja vya mashindano. Hakika utafurahishwa na kile ambacho nilichokuwa nacho. Kocha Abdulhaki Benchika amemwambia Aubin Kramo, sasa nahitaji ufanye mazoezi kwa juhudi, urejee mara moja kwenye ubora wako. Hakika ukiwa bora zaidi kwenye viwanja vya mazoezi, hakika utapata namba hata ikiwa kwenye viwanja vya mashindano. Aubin Kramo imeonekana kukubalika sana na kocha Abdulhaki Benchika kwa kikwazo kimoja, huku Benchika akimwambia, kwanza nimetazama kazi zako, wewe ni mwamba. Hii ni Ink Media, popote pale ulipo Tanzania na hata ukiwa nje ya mipaka ya Tanzania, Tufollow kupitia Facebook, Twitter na Instagram. Tutapatikana kupitia Ink Media TZ, lakini vile vile unaweza ukasubscribe kwenye YouTube channel yetu kupitia Ink Media TZ kwa habari mbalimbali za kimichezo hata zikiwa za kiburudani. Bila shaka subscribe ili kuwa wa kwanza kuweza kupata update mbalimbali ama notification kwa kuweza kupata taarifa zetu. Hii ni Ink Media, mimi naitwa Mpekuzi.com.